Wanapaki michochoroni huko. Lakini leo mtu mwingine badala aseme nitawajengea stendi kubwa, kwa sababu hajui nyinyi wa Arusha mnataka nini, anawaambia kwamba nawaletea Schwarzenegger. Hao watu sampulio, sisi sasa hivi Gen Z hatutaki. Hatutaki watu ambao wako black minded, watu ambao wako doomed. Tunataka watu ambao wanajielewa, watoke kwenye wilaya zetu, watoke kwenye mikoa yetu, watoke kwenye nchi yetu ambao sisi tunawafahamu. So the likes of kina Bashi wa Somali watoke huko, alafu wanakuja kutupangia sisi what to do. Sisi hatutaki hicho kitu. Mawaziri wa nini, idara mbalimbali, mawaziri. Mimi kama mimi mngeniuliza leo unataka waziri awe ni waziri wa aina gani, ningesema waziri aliyesomea faculty fulani. Kwa mfano waziri wa kilimo, watu wamesoma SUA kibao, watu wanajua more about kilimo, watu wanajua kilimo cha kisasa na vitu gani. Unaenda kutuletea sisi watu ambao hawajasomea kilimo. Waziri wa elimu, mtu mwenyewe hajui hata kushika sindano. Unaenda kumchukua waziri wa fedha, hajui hata uchumi unaendaje. Just kwa sababu umempenda huyo mtu akae pale, unamweka pale. Mtu yani hawajui Watanzania wanataka nini. Wanachaguana tu kwa sababu watu wanachagua. Sisi tunataka waziri, hata waziri ni ajira pia. Unaona? Tunataka sasa hivi waziri apply kazi. Apply kama vile sisi wengine tuna apply kazini. Apply kazi, apitishe sera zake kwamba yeye akipewa hicho kitengo, yeye na kisomo chake kile atafanyia nini. Wapo madaktari na specialist wakubwa wazuri ambao wanajua kabisa gap ziko wapi na nini tukifanya tutakaa vizuri, lakini wanawachwa wale pale, wanaenda kuchukuliwa watu wengine hata elimu ya udaktari hawaijui. Ama kama wanajua basi very partial.
Haya, tap tap, weka kopa huku tukisikiliza nondo kwa nywinywinywi. Tap tap wanangu, eh?
Umesikia? Kwa hiyo sasa hivi sisi
Tap tap live hiyo.
tunataka mawaziri ambao wata apply kazi. Wa apply kazi kwa sababu ile ni kazi, ni ajira. Na mbunge haijaandikwa popote kwamba mbunge ni lazima awe waziri. Mbunge ni mbunge, waziri ni waziri. Hana sababu ya kuchukua mishahara miwili in the name of kwamba mimi ni CCM basi nachukua ubunge nachukua waziri. Hapana. Mbunge abaki kuwa mbunge, asikilize maoni ya wananchi kwa akisaidiana na mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, wawakilishe kwa mawaziri wetu ambao sasa wao ndio wanabidi wafanyie hizo kazi. Kwa hiyo sasa waziri sio lazima awe mbunge. Point of correction. Sio lazima awe mbunge. Na sisi hatutaki waziri awe mbunge. Tunataka waziri apply kazi kama ambavyo wengine wana apply kazi, awe na sifa sawa, zionekane kabisa hizi kazi zimetangazwa, kazi ya waziri imetangazwa. Wenye sifa wanaostahili ni mwenye sifa 1, 2, 3 na kila kitu. Mtu aangalie, ajipime mwenyewe, hii kilichoonyeshwa mimi hapa nastahili kuapply hii kazi? And if yes, akiapply, sisi tujue kabisa huyu mtu aliye apply hapa kazi ni mtu sahihi. So mtu just from nowhere, mtu amesomea zake kilimo au hata wengine hawajasoma, mtu anakuja kupewa vyeo ambavyo havistahili. Kwa mfano Baba Levo sasa hivi anaenda kutuongelea nini? Anaenda kutuongelea nini sisi? Na tuambie kabisa hata hao walioingia ama hao watakaoingia, sisi tutakapoanzisha tukifanya hizi revolution, miaka 5 kwenye kiti sio guarantee. Sio guarantee. Eti kwamba kwa sababu mimi nimeshawekwa hapa, mimi mbunge, hata nisipofanya chochote nina uwezo wa kusubiria, yaani ni haki yangu mimi kusubiria mpaka miaka 5. My friend, huko tunakoendelea, tunataka mbunge ama mtu yoyote hajawajibika mwaka wake mmoja wa pili, toka nje, tutafute mtu mwingine. Kuna watu wengine hapo ni mashahidi, hawajawahi kuwaona wabunge zao kwa macho, wamekuja kuona juzi kwenye kampeni tena, na mitaani hawajawajibika hata kidogo. Lakini kwa sababu anasubiria miaka 5 iishe aje tena kuomba kura, anasubiria miaka 5 tena iishe. Sasa hivi tunasema kwamba wabunge, mawaziri, whoever uko hapo juu
Simpe huyo dada hata zawadi jamani, mnamsikiliza tu bure jamani. Mdada anakuwa makini hivyo.
au mko hapo juu,
Mwageni magifti hapo makopakopa yote.
Nyinyi ambao, thank you, au ambao mko hapo juu, sio lazima ufikishe miaka 5 hujafanya kazi, hujawajibika, nani, siku 100 zile za kwanza zimepita, haujawajibika kama wananchi wako wanavyotarajia. Toka, fuck off, pisha mtu mwingine. Hiyo kazi itangazwe upya, kama ni kazi ya kutangazwa, kama ni waziri itangazwe upya. Sisi tumeona kwamba huyu mtu afai. Sio mtu anakaa chumbani na mtoto wake shoga shoga, wanaamka tu asubuhi wanateua. No, sisi tunataka mtu ambaye ata apply hiyo kazi na amefikisha miaka yake 2, Watanzania wameona things are not going fine, pisha kaa pembeni, kazi itangazwe, watu wengine waingie kazini. Na tukifanya hiyo spirit, watu watafanya kazi, kwa sababu hakuna mtu atakubali kwamba ashushwe njiani.
Lakini sasa hivi watu wanakubali tu kuwa wabunge kama Baba Levo anajihesabia kabisa, as long as ameshakanyaga ni miaka 5 ndio itamtoa pale kama hamumtaki. Lakini kama tungekuwa yani inakubalika kwamba miaka miwili sisi tumekuona fulani hautufai bungeni, unapiga tu ngoma hapo, hukuna kazi unafanya, tupishe sisi wananchi wako, tumetaka utupishe, tutafute mtu mwingine tumweke pale. Hicho ndo sisi ambacho sisi tunakitaka sasa hivi, na hao ndo Gen Z ambao sisi tupo. Wao wanasema sasa kwamba sisi Gen Z hatuna akili. My friend, sisi ndo tupo na sisi tuna akili. Sisi tunaamini miaka 65, hata nyinyi mnajua akili inaenda ikisinzia as the time goes. Nyinyi hamwezi kufikiria kama mimi, hamwezi kufikiria kama 66, hamwezi kufikiria kama wao. Sawa? Sisi tu, yani sisi tuko, time yenu imeshaisha, mmesha expire. Kwa hiyo pisheni mawazo mapya, pisheni damu changa ije ingie hapo. Wanataka maridhiano today. Wanataka maridhiano, kitu ambacho tumekiomba miaka na miaka, kitu ambacho tumekiomba, vuguvugu limeanza tangia mwezi wa 5. Wamekaa kimya. Leo damu zimemwagika, mtu anasema anataka maridhiano. Sasa niwakumbushe tu kwamba sisi hapa, hawa watu wote 400 mia ngapi hapa tuko hapa, sisi sio wanasiasa. Sisi ni wananchi tu wenye uchungu na nchi yetu. Sisi sio wanasiasa. Hayo maridhiano wanayoyataka kwenda kufanya na kina ACT na vyama ambavyo yeye anavisuport ama CCM inavisuport kwa namna moja au nyingine. Wanachama ambao leo mtu anasimama anasema kwamba mimi sikutaka lakini wamenipa nikasema ngoja niapishwe. Hao hawawezi kuingia kwenye maridhiano na sisi, hawajui sisi tunataka nini. Sisi tunachotaka sasa hivi sio maridhiano tena. Tulimpa time ya kufanya maridhiano, hakutukubalia. A step chini, tuweke mtu mwingine ambaye sisi sasa pale ndo tutafanya maridhiano naye. Mtu ambaye hajamwaga damu, mtu ambaye is very clear, mtu mwenye sifa ya kukaa pale ndo tuongee naye sisi. Tumwambie sasa maridhiano tunayotaka sisi, tunataka ubadilishe hiki, tunataka ufanye hiki, tunataka ufanye hiki. Unakuja kuongea kusema kwamba unataka maridhiano, unakuja kufanya maridhiano na watu ambao tayari wameshajeruhiwa mioyo yao, umeua watoto wao. Unafanya maridhiano na wanasiasa wenzako ambao wewe umewateua. Ambao si ajabu hata wao kwa namna moja au nyingine watoto wao hawakutoka, labda ndio wale ambao walikuwa wanarekodi tu video, hawakutoka, hawajaumia. Wewe utaridhiana nini na sisi ambao sisi tumeumia? Kwa sisi tunachotaka, hatutaki maridhiano na huyo bibi. Akae chini, atupishe, tutakaye kaa naye pale juu, tutakaye mchagua sisi, tunayemtaka sisi, na sio lazima iwe Lissu. Kuna times ambapo unaonekana kama vile hili ni vuguvugu la kisiasa. Hapana, hili ni vuguvugu la maendeleo. Sawa? Hii ni maendeleo, sio siasa kama unavyofikiria wao kwamba ni kwa sababu ni Chadema wanataka. No, this is not about siasa, this is not about Chadema na nini. Hii sio kwa sababu ya Uzanzibari, udini, usijui vitu gani. Hapana. Hii ni maendeleo na mabadiliko ambayo sisi tunayataka. Sawa? Tunayemtaka atakayekaa pale juu, sisi tunamwambia sisi tunataka this, this and this and this vibadilike. Wafanyakazi wa maduka ya watu ni wafanyakazi kwenye kampuni za watu ambao hawajui hata hizo kodi zinalipwaje. Na ndio hicho anachojishindia nacho yeye huyu kibibi, kwamba wapo watu wengine bado wako doomed na wamekubali kubaki doomed na wanaendelea naye. Yaani hao ndio ambao mama anawataka, ndio anawapatia t-shirt, wanajaza kwenye malori kama mang'ombe, anazura nao nanili Tanzania nzima, anasema watu wanamkubali. Kama kweli wanamkubali, kwa nini alienda kuapishwa kule ndani jeshini? Atoke aje huku atuface sisi watu milioni 31 tuliomchagua kama anavyosema, aje atuface sisi, atuambie sisi shukrani. Yes, mwanamke atoke hadharani. Sasa yeye anataka kusema huko jeshini ndio atakuwa anafanya hotuba zake huko, hatazunguka tena huko duniani na sisi. Atoke aje huku, sisi tunamtaka yeye. Yaani sisi tunamtaka huyo kibibi aje atuhutubie sisi. Kama sisi kweli tumemchagua watu milioni 31, tunamtaka sisi aje atuface sisi. Tena akae hadharani, sio akae kwenye vyumba venye kuta nne, aje atoke nje hadharani. Aseme Tanzania yangu asanteni kwa kunichagua. Aone mwitikio utakao kuwepo. Zaidi zaidi atabeba tena watu kwenye malori kuzunguka nao kusema asante. Nina hasira sana. Ila naomba niishie hapo, tutaendelea tena baadaye. Nipishe wengine.
Mi nimepanda na taarifa nataka kuwapa na shuka. Ndugu zangu, hapa mwanzo alikuja mtu akatoa na namba yake ya simu. Mi huwa na tabia, ukinipa namba ya simu nampa IT wangu. Akirudia tena kutoa namba ya simu nakuja na details zake zote. Tena wako wanne katika timu yao. Wanatoa hizo namba Kazi yao akija hapa anajifanya naongea vizuri, nataka namba unirushie barua si nini. Wale ni wauaji. Tuendelee kutap live. Msinione kama mama yenu ati nasema sijasoma, mama mtu mzima, lakini niko very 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 smart. Nimechukua namba yake, nimeenda kuifanyia kazi na nimepewa majibu hayo. Kwa hiyo ndugu zangu, mchukue tahadhari sana sana sana. Mamluki wanakuja kwa njia kama sisi hapa, wanapiga nondo kama sisi hapa, na katika kutizamwa wamekutwa na recording zetu wanazo. Ehe, kwa hiyo mtu akitoa namba, akiwa anataka kutoa namba hapo amsibishe sana. Mimi huwa naikubali, si kwamba naikubali ndio maa hiyo naenda namtafuta, naipeleka sehemu wanaenda kuisummarize ile namba, si kama nimepatia wasomi TZ1 zima maiki, wameenda wameitizama, nimepewa majibu hayo, ndio nimeona nije niwaambie wanangu, watu ni wabaya mno. Na kuna mwingine humo nimemkuta katika timu ya wanne hao, yuko kwa Jaiva. Tuwe waangalifu sana sana sana, nawapenda sana wanangu. Sio kama nilichukua ile namba mkaona mama huyu usitoe namba, mmeniambia maneno mazuri sana, lakini nimekuja kuwajibie kukupeni majibu. Mama yenu sijasoma, lakini nina vijana wangu wamesoma wa IT, wameniambia mama lete namba tucheze nayo. Wamecheza nayo, wana tena mpaka magurupu ya WhatsApp. Na tukumpata katika namba hiyo, ana namba 3. Katika namba ya 3 ndio imeleta hayo magurupu na hao watu. Ile iko vile vile, sio namba ile ile, namba iko vile vile, lakini ana namba 3 huyu mtu. Akirudia tena nitamletea details zake hapa na mtamjua. Asanteni sana, kuweni makini, chukueni tahadhari. Chukueni tahadhari sana wanangu, usiye kila anayekuja hapa kutuambia maneno matamu basi huyo kweli anakutakieni nyinyi heri, wala analitakia taifa letu mema. Anataka kuangamiza, kwa sababu mimi ningeenda WhatsApp ningeingiza moja kwa moja ile nini nilikuwa nataka kumpa au email yangu, wangepata details zangu, na mbaya zaidi wangepata nani nawasiliana nao, na maana kuna baadhi ya wenzangu ningewatia katika matatizo. Asanteni kwa kunisikiliza. Siwezi kumtaja sasa hivi. Sasa hivi siwezi kumtaja, ila nimeleta tahadhari, na nikirudi akija tena mara pili nitaomba maiki, nitakuja hapa na kila kitu chake nitatoa. Tunalindana jamani, tuwe wavumilivu. So kila mimi mama natakiwa nichukue hekima kwa watu wanaonifanyia hiyo kazi. Sawa Genius? Asanteni sana kwa kunielewa.
Mama, naomba kuongea alafu nishuke nimpe mtu nafasi mtu mwingine. Habari za muda, na wasalimu wote. Mimi nilikuwa nataka kuchangia kwamba tunapoendelea kwenye haya mabadiliko, of course tumeshafika mbali, hatuwezi kusema hatujafika mbali, lakini nimewaza Mama Scorpion, tunabidi tuwaze kitu kingine. Mashambulizi inabidi tupeane sasa watu kusimamia vitengo. Kile kitengo ambacho ni cha by code kile cha zile bidhaa, nilikuwa nawaza kwamba tumeshampitisha system akifanyie kazi, lakini naomba wamjoin na watu wengine, kwa sababu mimi nawaza kwamba wanatakiwa watengeneze kama tangazo kabla tujaanza maongezi kama hapa, au tunaweza tukaweka break kidogo, linaweka hilo tangazo, ili isiwe kwamba siku nzima tumeongea lakini hatujaweka hilo tangazo kwamba watu waache kunywa Coca-Cola kwa sababu ya Diamond, watu waache kufanya hiki ili kwamba tuwe tunaendeleza, yani hichi kitu kiendelee kubaki wakati kitu kinaendelea hapa, lakini hicho pia kinaendelea. Lakini kitu kingine pia kwenye hilo na kuna mengine pia na yenyewe kwenye maeneo ambayo tunajua kuna maeneo ya Kaka Habiri yenyewe yanaendelea vizuri, lakini kama kuna kitengo tena kingine ambacho tunawaza kwamba inafaa mtu akisimamie kila siku, akipanda kwenye live ya John, ya Zuu, ya Sama, kinatangazwa kama tangazo, jamani jamani, sisi hatutanunua bidhaa hizi na hizi, kila mara linatoka tangazo kwa ajili ya kuendelea watu kuwakumbusha hiki kitu kimekaa kwenye akili zao, kila mmoja kujua kwamba tuko kwenye mapambano na haitakuwa rahisi, lakini tutafanikiwa. Lakini jambo lingine ambalo nitaka kuchangia ni kwamba tunaendelea kutoa maoni yetu kwa sababu ya haya mambo yaliyotokea, lakini bila kuacha. Alitokea dada mmoja alikuwa anazungumza hapa Nywinywinywi, ninaomba kuadi pointi kwenye hilo wazo lake, na ni wazo jema na ni zuri. Kwanza masuala ya ubunge,
Tunakoelekea itakuwa ni kazi kama kazi zingine. Hawatajilimbikizia mishahara walionao kama sasa hivi. Ubunge mtu ataenda kuomba, ataomba kama wanavyoomba kugombea, lakini lazima pia kuwe kuna vigezo vya elimu, lakini pia lazima kuna vigezo vya uzoefu ili mtu upate hiyo kazi. Si tu kwamba eti mtu ananyanyuka kutoka, yani mpaka sifa ya jamii hana, alafu anapewa ubunge. Si ni kututukana huku. Jamii yenyewe tu inatakiwa mtu impitishe kuonyesha kwamba huyu mtu anafaa. Maadili. Mtu hana maadili anaenda kuwa mbunge. Hii jamani, hata kama tumeshapotea lakini sisi tumezidi sana. Lakini kitu kingine ambacho nasema, watalipwa mishahara ya kawaida ili ubunge sio sehemu ya kwenda mtu kukimbilia na kufanya wanavyotaka na kutunyanyasa. Wale ambao wataenda kufanya kazi ya ubunge ni wale ambao Magufuli zima mic.
Wameua.
Wale ambao watataka kwenda kugombea ubunge watakuwa wafanyakazi kama wafanyakazi wengine. Si wanakuwepo kikundi kidogo cha watu special ambacho wanaweza kwenda kutuamlia wanavyotaka na zile sheria haziwagusi. Wanaenda kutuamlia vitu ambavyo wao wenyewe haviwagusi, tozo haziwagusi, vitu vingi haviwagusi, halafu eti ni wanatutumikia. Wewe utawatumikia watu ambao vitu ambavyo wanavifanya wewe hauvifanyi. Tunaenda kubadilisha. Mbunge atakuwa mtu wa kawaida, atalipwa mshahara wa kawaida ili anaenda kufanya bungeni aende kufanya kazi kama watu wengine wanaweza kufanya. Sio kwamba anaenda kuwa Mungu mtu. Waziri anaenda kuwa Mungu mtu, hawezi kuwajibishwa. Mawaziri watakuwa na ratiba zao. Kwa mwaka watafanya nini? Hawajafanya, anatemwa chini kulingana na sifa iliyomweka pale. Hatuwezi kuwa na waziri, mtu anapewa uwaziri mpaka anafikisha miaka 25, yuko bungeni 30, anaendelea kupewa uwaziri tu. Hajawahi kutugeuzia maendeleo yote Tanzania. Anapewa uwaziri wa kitu gani? Inakuwa ni hisani. Waende watu ambao wanaweza. Huwezi kufanya hata ubunge tathmini kila mwaka. Watu waliokupa ubunge wanafanya tathmini kwenye jimbo. Umeshindwa, wanakupiga chini. Wanachagua mtu mwingine.